Na uniform. Kama wewe ni polisi ukuje Kalou na uniform. Sikukuja umejifunika kama mwizi. Sasa kama umekuja umevalia hivyo tutajuaje wewe ni polisi? Hiyo ni goon. Hiyo ni goon.
Na mtazamaji, hali ya wasiwasi inaendelea kushuhudiwa sasa hivi kule kwenye eneo bunge la Ol Kalou, Nyandarua County. Kuna vuta ni kuvute ambazo zimeanza kushuhudiwa sasa hivi kati ya maofisa wa polisi na wapigaji kura, kwa sababu maofisa wa polisi wameingia kwenye kituo cha polisi na wananchi wakataka kujua hawa maofisa wa polisi wameingia hapa ndani ya hiki kituo cha kupiga kura wakiwa wamebeba nini. Na mambo yamekuwa mabaya zaidi, watazamaji wangu, kwa sababu hawa maofisa wa polisi wamelazimika kufungua yale mabegi yao moja baada ya lingine ili wananchi kuhakikisha kwamba hakuna any ballot papers ambazo zimeletwa hapa kwa ajili ya kusaidia UDA kushinda kwenye huu uchaguzi mdogo. Kwa kweli, watazamaji wangu, watu wa Ol Kalou wamechoka, wako tayari kwa lolote, na kama kuna uchaguzi ambao, watazamaji wangu, utaitia hii serikali ya William Samoei Ruto taabani, ni huu uchaguzi wa hapa Ol Kalou, endapo hautafanywa kwa njia ambayo ni ya haki na usawa. Wananchi wamepiga kura na hakuna kwenda nyumbani, wako hapa kuhakikisha hakuna gari litaingia any polling station kuleta marked ballot papers. Nataka nikupeleke ground, mtazamaji wangu, uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, huku maelfu na maelfu ya wananchi wakiendelea kufurika kwenye vituo vya kupiga kura, wengine wanaendelea kupiga kura, wengine wanaendelea kuzilinda. Nao maofisa wa polisi sasa hivi, watazamaji wangu, wamefanywa kama raia, hata wao wanapigwa search sasa hivi. Mnaingia hapa na gari ndio, hebu tuone mmebeba nini hapo ndani. Mnaweza kuwa mmebeba ballot boxes mnazileta hapa, mnaweza kuwa mmebeba pesa mmezileta hapa. Kwa hivyo watu wa Ol Kalou hakuna mtu yote ambaye wanamwamini sasa hivi anaingia any polling station akiwa amebeba any polling station akiwa anaendesha gari. Polling station ingia na mguu, gari wacha nje. Kabla sija kuonyesha vile hali ilivyo sasa hivi, watazamaji wangu, kule Ol Kalou, ningependa kukumbusha tena uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapo zichapisha.
Hapa kuna mtu anapigana hapa? So mimi nawaomba hivi, kwa sababu hakuna mtu tunataka kufungilia kuingia hapa isipokuwa magari. Tuko pamoja? Sasa kwa sababu sisi tuko hapa, hii ni ulinzi ya kutosha. Kwa hivyo hizi mawe ziko hapa tuondoe. Tuko pamoja? Mheshimiwa Kamau amekuja hapa na nimeongea na yeye. Mimi ni agent, niko huko ndani. Kule kuko safi kabisa. Gari ya polisi ambayo imeingia hapa na bag imebeba nguo zao na tumelinda kura kabisa. So mimi naomba mkiwa huku nje muweke amani. Sasa tuondoe hizi mawe, hivyo tu.
Imeisha.
Tuko sawa.
Polisi wakuje na uniform. Hatutaki polisi hapa Kalou hawana uniform. Kama wewe ni polisi ukuje Kalou na uniform. Sikukuja umejifunika kama mwizi. Sasa kama umekuja umevalia hivyo tutajuaje wewe ni polisi? Hiyo ni goon. Hiyo ni goon. Hiyo ni goon. Si ni kweli wananchi? Kalou ni yetu, Kenya tunataka ni amani. Hatutaki vita na mtu. Na kama ni polisi, uingie Kalou na uniform. Hatutaki ujinga. Kenya ni yetu.
Kabisa. Kenya ni yetu bwana.
Lakini one term. One term. One term.
Ĩyo nĩ ngari ya borithi ũguo ũramĩona. Ici nĩ nguo, ici nĩ indo cia borithi.
Mkoba namba 6.
Na nĩ hĩndĩ marakĩruta nĩguo makĩonie andũ gũtikĩrĩ kĩndũ maingĩrĩte nakĩo gũkũ. Na ici cia ngari iria ciĩ gũkũ ndona tu no ngari cia borithi igĩrĩ na magĩũkĩte nĩguo makorwo makĩiga ũgitĩri. Koguo andũ arĩa aingĩ maragĩcirĩria rĩngĩ ngari cia borithi yahota gũkorwo ĩgĩkua kĩndũ, nĩkĩo ũrakorwo ũkĩona makĩruta nginya nguo ciao haha ũguo.
Mkoba namba 9. Namba 9. Zote zina confirm tu ni manguo ziko.
Toka hizo mabidi nini wachukue kamera zao kwa sababu wanachukua ndio waone. Wanaweza fikiria kuna kitu.
Hiyo ni namba 9 na bado ni nguo tu zinatoka. Sisi hata tuna avoid karatasi yote, lakini hapa ni manguo tu zinatoka.
Sawa, ndina thĩna.
Hapa ni nguo. Lazima ukuje kama kampuni kabisa. Haya, tuko namba 10 sasa. Bag namba 10 yote ni nguo, hakuna kitu kama karatasi tumeconfirm.
Toguo ndakorwo ngĩkũmenyithia mwĩrori wa Paxson TV, acio nĩ maabithaa a borithi marathiĩ na mbere kuonania indo ciao.
Tondu haria gate-inĩ gũtirĩ ngari ĩretĩkĩrio gũkorwo ĩkĩingĩra. Rĩu andũ marehe thĩna mũno mona ngari ya borithi ĩkĩingĩra, na borithi maroka kũiga ũgitĩri, na nĩkĩo ũrona magĩtĩkĩra gũita indo ciao haha ũguo.
Bagi sio kana Iko zingine.
Hata mbele ukitaka confirm.
Guys,
Yes.
Njoo, njoo, njoo.
Hakuna, nimeconfirm. Hizo bag hakuna kitu.
Actually, let me just talk about this. We are sorry to do this, but the reason why we don't want to allow any vehicle coming inside the gate. We don't want that because already we have had that. That is the way they are using to bring the what? The papers inside. Even we all have our vehicles outside. Gacheri, Honorable Gacheri, all of them, all their vehicles are parked outside. So we are just humbly requesting all the vehicles to be parked outside. Unless when it's a Land Cruiser, if they will continue, they will give us this opportunity to do the same. We don't want this. We want the people of Ol Kalou to practice their democratic right in a peaceful way. We don't have anything against anybody, be it the government. We as the alternative opposition, we are ready. We just want that fair, free election after this. We are not ready for anything. What we need is just a free election. Hiyo tu, na tunawatakia kila mpiga kura hakuna jukumu ya kuhakikisha kura yake imefanywa nini, imechungwa. Sisi hatuna shida na wana polisi.
Wewe ni nani?
Mimi ni Bethwel Seth. I'm one of the coordinators of the DCP. I'm the one representing Nyanza. And I'm now as an agent. So we have the right to confirm everything. Thank you so much.
Thank you very much.
Yeah.
Maji, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule upande wa Ol Kalou. Kwa kweli hawa wapigaji kura wa Ol Kalou, they mean business. Wameamua liwalo na liwe. They are ready for anything. Hata wakitaka kupigwa risasi hawatoki. Hata mkitaka kuwatupia tear gas hawatoki. Si mlileta water cannon, wako tayari kuogelea na hayo maji. Si mmeleta anti-riot police, wako tayari kukula tear gas, lakini wahakikisha ya kwamba kura zao hazitoibiwa. Hakuna lolote ambalo litafanywa na UDA kuleta fujo, kuleta ghasia pale Ol Kalou ili kuleta malpractice na kuiwezesha hii UDA kupata nafasi ya kufanya vitu hapa na pale ili waweze kushinda kwenye huu uchaguzi mdogo. Let the will of the people be done. Wacha wananchi wachague kiongozi ambaye wanamtaka, kwa sababu ni hawa maofisa wa polisi, wengine ni plain clothed police officers ambao sasa hivi tunapozungumza wameanza kuonekana maeneo mbalimbali. Wanaanza kufyatua marisasi, goons wamebeba rungu kila mahali. Ile polisi 1000 na zaidi ambayo iko hapa, kwani kazi yake ni nini? Haioni hawa goons ambao wameanza ku create tension sasa hivi pale Ol Kalou? Hawaoni hawa goons ambao wanatembea na magari za black, hawa ambao wanatembea na Subaru? Kazi ya polisi ni nini pale? Kwa sababu maofisa wa polisi ni wengi, lakini unaona kuna goons ambao wanasindikizwa na hawa armed vehicles, armed policemen ambao wako pale Ol Kalou sasa hivi. Kwa kweli hili swala la usalama Rigathi Gachagua amekuwa akilizungumzia kwa kipindi kirefu, na sasa watu wa Ol Kalou wamekuja kujionea wenyewe eneo ambalo lilijitokeza kupiga kura kwa amani, kwa sababu kutoka asubuhi hakuna barabara yote ambayo imefungwa, hakuna mtu yote ambaye ameleta fujo, hakuna mtu yote ambaye amevamiwa, lakini unaona ni hawa maofisa wa polisi ndio wameanza ku create hii tension sasa hivi, ndio wanaanza kuwafanya wananchi wakasirike, wafunge barabara, wanataka kuwafanya wananchi wakasirike, wazue fujo, ndio sasa ikuwe kizingizio ya kwamba uchaguzi ulikuwa fujo na ghasia. Na unajua lolote likitendeka sasa hivi inamaanisha kwamba huu uchaguzi hautaendelea, na usipoendelea, je, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC itahesabu zile kura ambazo tayari wamepiga ama itasitisha na kuahirisha huu uchaguzi wa siku ya leo? Kwa sababu as from now kuendelea mpaka saa 12, watazamaji wangu, nakwambia mambo sio mazuri kabisa kule upande wa Ol Kalou, hasa kwenye vituo vya kupiga kura. Naona leo itakuwa ni kukesha. Wananchi wameamua hakuna kulala na hawaendi nyumbani, kwa sababu imagine kama wangekuwa wameenda nyumbani. Unaona magari yameanza kukuja sasa hivi mpaka ya maofisa wa polisi. Hata hayo magari, wananchi in fact ndio wameamua kujiwekea usalama sasa hivi. Wao ndio security, wao ndio security mpaka ya hao maofisa wa polisi. Nyinyi mnakuja hapa ndani ya police station, mmebeba nini hapo ndani? Hata nyinyi hatuwaamini. Hebu leteni hizo bag zenu. Hebu imagine mtazamaji wangu, ofisa wa polisi ambaye anastahili kumpiga search mwananchi, leo hii ni maajabu, ni afisa wa polisi ndio anapigwa search na wananchi.
Yani ni kura ambazo watazamaji wangu zimekuja kuwa tofauti sana na vile ambavyo zimekuwa zikifanyika hapa nchini Kenya. Kwa kweli watu wa Ol Kalou mimi nawapongeza kwa kazi nzuri ambayo wanafanya. Hata kule upande wa Mbeere North na Malava hatukushuhudia yale mambo ambayo yanafanywa na watu wa Ol Kalou sasa hivi. Yani they are ready for anything, wako tayari kwa lolote. Nobody they trust with a vehicle mwenye anaingia kwenye polling station, hata akuwe ni nani. Hata polisi unaona wanapigwa search, mmebeba nini kwa hizi mabagi zenu, lete. Yani kila afisa wa polisi lazima apigwe search sasa hivi akiingia pale Ol Kalou polling station na gari la polisi. Nakomea hapo watazamaji, lakini msiende mbali kwa sababu nina mengi ambayo nitakuwa nazidi kuwafahamisha kuhusiana na visa vya voter bribery ambavyo vinaendelea kushuhudiwa sasa hivi, na habari ambazo tunazipata ni kwamba kuna begi moja la pesa, gunia ya pesa ambayo imepatikana kule upande wa Ol Kalou polling station, imeweza kuchukuliwa na maofisa wa polisi na wameweza kutoweka na yenyewe. Kwa kweli watazamaji wangu, UDA inaendelea kufanya juu chini ili kuhakikisha kwamba wamezipata hizi kura za Ol Kalou, lakini wapi, juhudi zao zinaendelea kugonga mwamba. In fact, ukionekana unapeana hata shilingi moja sasa hivi kwenye kituo chochote cha kupiga kura pale Ol Kalou, ole wako, kwa sababu kusalimiwa utasalimiwa, utafurushwa na utajutia ni kwa nini hata ulitumwa pale ukuje kununua kura kwa ajili ya chama chochote kile. Sio lazima UDA, sio lazima DCP, chama chochote kile, kwa sababu vyama ni vitisa hapa, lakini unaona kinyang'anyiro sasa hivi ni kama kiko ndani ya hivi vyama viwili, UDA na DCP. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu kuhusiana na vile hali ilivyo sasa hivi mahali wewe ulipo, na je, mahali unaendelea kufuatilia hizi uchaguzi ndogo za kule Ol Kalou. Kabla sijatamatisha na kukumbusha tena usubscribe hapa BM Daily Politics ndipo ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapo zicha.